Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kwa pamoja wameweza kuvujisha video ambayo ikimuonyesha Diamond pamoja na Zuchu. Ni kama ni video call, manake Diamond amempigia video call Zuchu, na hii imenyakwa bwana na mbea maarufu huko Instagram. Katika upande wa Instagram page yake ameweza kuweka hii video. Kwanza kabisa tunaona Diamond alikuwa amevaa kanzu, lakini nyingine tunaona Diamond akiwa kitandani na akiwa amempigia Zuchu akiwa ambaye alikuwa amevaa hijab. Sasa hii ya kwanza tunaona pale chini Diamond aliandika kwamba sichezi na wewe mpaka urudi. Nadhani kwa maana hii manake Zuchu ni kama anajaribu kulipalilia penzi lake pamoja na Diamond, lakini pia Zuchu tena akaandika rudi na kuweka emoji za kulia. Sasa bwana wambea bwana ameweza kuinyaka, na hii naweza kusema ni special kwa wale ambao wanafuatilia vizuri sakata zima kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Kwa namna moja ama nyingine wengi walifikiria pengine Diamond angeweza kumuoa Zuchu, na ikaanza kutokea kwamba ameweza kupata dili la ubalozi wa Airtel, ambapo siku hiyo bwana watu wakajua kabisa kwamba Diamond anaoa, na akasema kabisa kwamba leo ni siku yangu special naoa. Sasa kwa maneno haya kwamba sichezi na wewe mpaka urudi, lakini pia nyingine ameandika rudi, basi, rudi na kuweka emoji kama analia, huku emoji nyingine akiwa anatokwa na machozi na huku akiwa na huzuni. Sasa huyu ni Zuchu. Kwa namna moja ama nyingine tunaona video hii imeweza kutrend, lakini pia maoni yalikuwa kama yafuatavyo, na mmoja akauliza hiki kwani ni chungu cha ngapi? Mmoja akauliza kwamba hapo ndipo mnamzidi kumchanganya huyu aliyeleta jina la Laura Maguru Kumbwani. Mnazidi kumchanganya. Kwamba Mwijaku alisema kwamba Diamond ataoa mwanadada nana kwa jina la Raula Maguru Kumbwani kutokea pale Morogoro. Sasa mwingine anasema wasituchoshe, walikuwepo wakina Wema walipendwa, lakini wakaachwa. Mwingine anasema kwamba na kumzidi na sura mbaya. Mwingine akasema kwamba woman hating on another woman, it doesn't cost anything to respect someone. Yeah, there were others, now it's her time. Let her enjoy life is for the living and we au sio? Manake wanawake wengine wanamwonea wivu Zuchu kwa namna moja ama nyingine, au sio? Kupendwa na Diamond, au sio? Na haibadilishi chochote kwa sababu anasema kwamba inabidi mtu muweze kumheshimu, au sio? Wale akina Wema pamoja na Zari ulikuwa ni wakati wao, lakini kwa sasa hivi ni wakati wa Zuchu. Kwa hiyo jamani, umwache aishi maisha yake. Mwingine akaandika kwamba I wish she could be given a chance to create herself, but lucky enough God is the one who created all of us and no one choose how to look, her being pretty or not, that's God work, and no man has a power to correct God. I guess love is not all about the looks. There are many things many consider before choosing what he or she want. Sasa hapa na kutafsiria sasa ni kwamba natamani sana kuona anapewa nafasi labda pengine ya kupata bahati ya kujichagua aweje au sio awe mzuri kiasi gani, lakini Mungu ametuumba sisi sote na hakuna hata mmoja ambaye amejichagua afanane vipi, au sio? Na akasema kwamba kazi ya Mungu ni kuumba na wala sio ya mwanaume. Kwa hiyo nadhani kabisa nafikiria upendo na sio muonekano. Lakini kuna wanaume wengi ambao wanachagua kabla ya kufall in love. Manake Diamond kama amechagua, kuna kitu ambacho amekipenda kwa Zuchu ambacho wengine hawana. Yani nadhani kwa maana hiyo kwamba Mungu ndiye amemuumba Zuchu. Kwa hiyo Diamond kazi yake sio kujua ni kitu gani ambacho anakitaka kutoka kwa Zuchu, bali ni upendo wa dhati. Mwingine kaandika kwamba mtoto hawezi kuvumilia huyu jamani, kwa hiyo kashamiss tayari. Hakika ndo maana Mondi anakikunja kila siku, kwamba anamkunja Zuchu kila siku, ndo maana hanenepi.
Bwana, haya ni maneno ya shabiki, wengine wakaishia kucheka. Mwingine sana akikunja ana mpetipeti ndio maana anataka saa, we hapo ukatika hujui. Haya, mmeo naye kibamia, ndio maana wote amuenjoy. Jaribuni kuoga wenzenu manake hatari sana. Maneno mengine weka watoto mbali. Mwingine kaandika mbona kuchiziana tena? Haya ndio michezo tunayopenda. Mwingine kaandika kwani wanachezaga wote? Inaonekana kuna kamchezo anakocheza. Mwingine sema yani wanawake wakiingiaga na huyu bwana katika mahusiano wanakuwaga kama watoto. Manake wanakuwa kama ni childish, wana act childish. Ndio hivyo. Mwingine akaandika kwamba anawachengua sana, inaonekana maana inaonekana Diamond anawachengua. Haya, mwingine akaandika kwamba wakimaliza kufuturu wanapigia na video call, wanacheza cheza mpaka vichupi vinaloana. Sasa Zuchu kachoka michezo ya kwenye simu. Unajua ile ni long distance relationship means Diamond yuko Uingereza. Yuko mbali na Zuchu yuko huko, kwa mambo yamekuwa kama yalivyo. Mwingine anasema mbona sichezi tena na wewe. Haya, mwingine akaandika maoni yake akiweka emoji ya love. Mwingine akitoa maoni yake hapa akaandika mbona michezo, ni michezo ipi? Mwingine chungu cha leo sasa hivi tutakikuta kwa Mange app. Hata utulishe matango pori dada ataenda kutuwekea. Mwingine akaandika mtoto anashindwa kuvumilia, kaka Diamond rudi kwa nyumba, shemeji kakumisi. Manake kashamisi tayari. Kwa namna moja ama nyingine inabidi Diamond arudi nyumbani, au sio? Zuchu kashamisi tayari, au sio? Haya. Mwingine akaandika hamna lolote, hizo ni editing tu, kwenda huko Diamond hana ugeni na wanawake. Mwingine anasema kwamba maskini huyu ajui kama anachitiwa huko UK. Haya, mwingine akaandika tuacheni kwanza, mbona sijaelewa mtu wa kunielewesha tafadhali. Kupendwa raha, tumewamisi hawa watu balaa. Wengine tayari washawamisi. Na kama umewamisi basi shusha maoni yako hapo chini upande wa comment section. Mwingine akaandika kwamba hao nao naomba na Ramadhani hii Zuchu aoe nche kando na sio Tanzania wala Zuchu. Haya. Mwingine anasema akutuharibia saumu tu, sasa hachezi na yeye nini tena jamani? Au sio? Haya. Kwa hiyo ndio hivyo kilichotokea. Basi dondosha maoni yako kupitia upande wa comment section, uniambie una maoni gani kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu wanacheza pamoja, ni mchezo gani wanaocheza? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.